Nchi zenye akili, serikali zenye akili haziendi kutafuta mikopo kwa miradi mikubwa kama hii, haziendi kwenye commercial banks kwa sababu mtafilisiwa. Kilichoifilisi Sri Lanka mpaka serikali imepinduliwa ni hii mikopo short term ya commercial banks na ya nini mifuko ya fedha hizi hedge fund, pensions funds, hii mahela yanayozunguka Wall Street yale ambayo mifuko ya kijamii ya nchi tajiri, nini hela inayozagazagaa inatumika kununua government bonds ambazo zinamachua upesi upesi, mwaka mmoja, miaka miwili.
Okay.
Wakikupa hela ndani ya mwaka mmoja au miwili hujalipa, then chochote ulichonacho uko nje kinakamatwa. Ndio iliyoifilisi Sri Lanka. Sasa hiyo ndio mikopo ambayo amekuwa alianza kukopa Magufuli. Ndio maana deni la nchi yetu la nje lilikuwa katika miaka 5 ya Magufuli, deni lilikuwa karibu mara mbili au tatu au nne ya miaka 10 ya Kikwete, kwa sababu miradi ya aina hii ya Magufuli sio miradi ambayo inakopesheka na World Bank.
Kweli.
World Bank watakuuliza leta feasibility study ya kutuonyesha kama hili mradi lako litakuwa na manufaa yoyote kiuchumi, kama unaweza ukarudisha hizi hela. Wana masharti magumu, wana maswali mengi. Kwa serikali isiyotaka maswali, na mnamfahamu Magufuli alivyokuwa, naenda kwa Swiss banks, naenda kwa Standard Chartered, naenda kwa commercial banks.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii hoja kwamba mnalipishwa matozo ili miradi hii ijengwe ni hoja ya uongo. Hata madarasa ya shule za msingi ambazo yamejengwa jengwa, si walikuwa wanatuambia mwaka jana tu, mwaka jana, mwaka huu, kwa mama amekwenda World Bank, IMF,
Mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu ndo amepata. Tumepata mwaka huu.
Sasa leo wanazungumza habari ya kwamba zinajengwa kwa tozo, wanamfanya nani mjinga? Wanawafanya Watanzania wajinga.
Wajinga wameisha Tanzania. Ehe.
Naifahamu? Sasa kwa hiyo issue ni kwamba hizi tozo na kodi zinazotozwa hizi sio fedha inayokwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kama haiendi kwenye, inaenda kwenye kitu kule bungeni huwa kinaitwa bajeti ya matumizi ya kawaida.
Kwa Kiingereza ndo current.
Bajeti ya recurrent expenditure. Bajeti ya maendeleo tulishawaachia wafadhili.
Kaka, na kuongezea na pointi kidogo hapo, kuna hoja moja walituambia madarasa yamejengwa na hela za COVID, zile COVID relief, wengine walizipeleka kwenye kuinua uchumi wao, walijengea madarasa, ndio walivyotuambia.
Amen. Amen. Hoja ni kwamba hizi tozo ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwa ajili ya recurrent expenditures, kwa sababu serikali yetu kwenye masuala ya miradi ya maendeleo yalishaachiwa aidha kwa wafadhili au kwa fedha za kukopa mabenki na taasisi zingine za fedha za nje. Kwa hii tozo ni kwa ajili ya kununulia ma V8, kwa ajili ya kulipana maposho, kwa ajili ya kulipa mishahara, kwa ajili ya kumaintain serikali na watu wake.
Sawa sawa.
Na serikali yetu wala sio si makubwa ya anasa na yasiyokuwa na faida yoyote kwa wananchi, yasiyokuwa, narudia tena, yasiyokuwa na faida yoyote kwa wananchi.
V8 ya waziri au ya katibu mkuu au ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au DAS au RAS au naibu waziri au mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, au hiyo V8 inamsaidia nini mwananchi wa kawaida wa Manzese?
Haimsaidii.
Kulipana posho au kujenga haya majengo makubwa ya serikali. Tuna ikulu mbili sasa hivi. Tuna ikulu Dodoma, tuna ikulu Dar es Salaam. Tuna wizara ziko Dodoma, tuna wizara ziko Dar es Salaam. Unalipa bili Dar es Salaam, unalipa bili Dodoma. Waziri akienda Dar es Salaam analipwa posho ya nini? Analipwa posho kwa sababu akienda huko anadai yuko amesafiri kikazi. Akiwa Dodoma amesafiri kikazi kwa sababu ana ofisi Dar es Salaam vile vile. All that inalipiwa na kodi hizi na tozo hizi. Ni kwa ajili ya kuwa maintain walioko madarakani na kulipana mishahara yao na vitu kama hivyo. Kwa hivi ni vitu muhimu sana kuvielewa. Wanataka muamini kwamba hizi ni kwa ajili ya maendeleo yenu. Sio kweli.
Ndio.
Sio kweli. Maendeleo yenu kama yapo kweli, manake ya mamiradi haya ndio maana hayaishi. Ni ulaji. Ni ulaji. Ukisoma taarifa za miradi hii, taarifa huru, ni mabomu. Mabomu. Ununuzi wa ndege zimenunuliwa kwa mamikopo ni mabomu. Nani anayebisha?
Ndege hizi ambazo zimekuja
Ndio, ni mabomu. Nani anayebisha? Nani anayebisha? Baada ya yote ambayo tunayafahamu juu ya hasara za hizi ndege, nani anayebisha kwamba sio mabomu? Lakini mikopo,
ni mikopo, ndege ni mikopo, sio cash kama tulivyoambiwa mwanzoni na Magufuli.
uwanja wa ndege Chato ni mabomu. Reli, huo ujenzi wa hiyo reli, ukiambiwa na wachumi, watu wanaofahamu uchumi, ni bomu. Yaani Tanzania hii isiyokuwa na umeme wa kuwasha mwezi mzima bila kukatika, mnaambiwa kwamba mtakuwa na reli ya umeme masaa 24.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sijaelewa Lissu hilo. Ngoja ngoja tukipata mtu akutuelewesha.
Mabomu. Watu wanatajirikia kwenye mabomu haya. Ndio maana hawezi wakatoa hawezi wakatoa hiyo mikataba bungeni. Mnajengewa bwawa la umeme. Bomu. Nasema mimi bomu. Na ukitaka kujua bomu, uliza ni mradi wa gharama kiasi gani. Kuuliza gharama, kujua gharama ni kosa. Mpaka sasa gharama jumla itakuwa kiasi gani? Mpaka sasa hivi zimetumika kiasi gani? Matarajio yake ya kiuchumi kiasi gani? Huo umeme mnaoambiwa utazalishwa megawati sijui 2300 sijui na ngapi, hayo ni mahesabu ya miaka ya 70. Hii miaka ya ukame hii, hayo maji yako wapi ya kutoa umeme wa aina hiyo? Bomu. Lakini wajinga ndio waliwao. Tunaliwa kwa sababu ni wajinga.
Ndio.
Ukiambiwa haya ni maendeleo, mnakubali, mnapiga makofi. Kwa hiyo nirudi kwenye hoja, niwaachieni nani. Kwa hiyo hizi tozo Hizi tozo tuzilipe kama tunataka kuzilipa, tuzilipe, lakini tukijua kwamba ni kwa ajili ya maviete na kwa ajili ya manyumba yao na mishahara yao na posho zao, kwa ajili ya matumizi yao.
Ndio.
Yale ambayo wanayaita ni ya maendeleo wanayakopea nje na mtayalipia kwa kodi zingine. Mnanifahamu?
Ndio.
Kuna mahali nimesoma kwamba waliambiwa na IMF masharti ya huo mkopo ambao mama ametupatia ambao amesifiwa sana. Sharti lake mojawapo kubwa ni kitu kinaitwa serikali iongeze jitihada kwenye kitu kinaitwa domestic revenue mobilization. Serikali iongeze nguvu katika kupata fedha. Domestic revenue mobilization ni sawasawa na nini? Na tozo. Tozo. Kwa sababu serikali ikishalipa hayo madeni ya IMF haina hela zingine za kufanya nini?
Ndio.
Za kufanyia mambo yao. Na IMF huwa hai nini? Ni ya kwanza kulipwa. Na hao hizo commercial banks na hizo taasisi za fedha nilizozisema, katika mlolongo wa watu wanaopaswa kulipwa huwa ziko mbele kabisa. Wakisha kata za kwao, zinazobaki ni kidogo, mnaambiwa serikali na mobilization, mkaongeze vyanzo vya fedha vya ndani. Wakija huku wanawaambia tozo, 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 tozo.
Kwa hiyo ni sharti.
Oh yes. Oh yes. Kwa hiyo ni hivyo.
Na hii inafanana na ile structural adjustment program ya miaka 80 ambayo World Bank na IMF walifanya kwa nchi sio tu ya Tanzania lakini nchi nyingi za Kiafrika na Latin America.
Siku zote IMF inapokupa fedha na fedha za IMF sio fedha za, in fact huwa sio fedha za nani, za miradi ya maendeleo. Fedha za miradi ya maendeleo ni fedha za Benki ya Dunia. Fedha za benki za IMF ni fedha za kubalance nani, za kuweka nini, balance of payment, za kuhakikisha kwamba katika mapato na matumizi ya serikali kukiwa na nakisi, kama serikali haina uwezo wa kulipia huduma zake inazozipata kutoka nje, ina negative balance of payment na mataifa ya nje, IMF ndio inaingia hapa, inakupa fedha za kubalance vitabu vyako.
Payment, yeah.
Ndio maana madeni yake ni ya muda mfupi. Na condition kubwa ya IMF inapotoa misaada ya aina hii huwa ni jifunge mkanda. Hakikisha mmejifunga mkanda ili mlipe hii mikopo yetu. Ndio maana ya domestic revenue mobilization. Wakati ule miaka ya 80 ya 90 ilikuwa unataka hela zetu, binafsisha. Binafsisha mashirika yako ya umma, punguza matumizi ya serikali. Kwa hiyo ondoa huduma za afya, ondoa elimu, ondoa nini, watu walipie hizi huduma.
Unanifahamu? Sasa ni tozo.
Ndio.
Sasa ni tozo. Kwa hiyo hoja yangu ni hiyo. Mnalipishwa tozo kwa sababu mama anaupiga mwingi, ndiye anayeamua tozo zilipwe, mlipe tozo. Kwa katiba yetu asiposema yeye haipiti. Kama mnataka iondolewe, inabidi tuende kwake.
Na asipotaka hatuna cha kufanya.
Msipotaka hatuna cha kufanya, tuongeze nguvu. Haya ni masuala ya kisiasa. Serikali huwa zinabadilika au zinabadilisha sera kwa sababu ya political pressure ya wananchi. Kwa hiyo habari ya kwamba wasipotaka manake nini? Tukae kimya basi?
Na ndio wanavyosema kwamba tushauri.
Sio tushauri, tujiandae kuondoa madarakani.
Sawa sawa.
Tujiandae kumwondoa Mama Samia Suluhu Hassan madarakani. Tutafute katiba mpya. Tutafute katiba mpya, tuweke demokrasia, tuweke mfumo mpya wa uchaguzi ili tuwaondoe madarakani. Tuweke utaratibu bora zaidi wa serikali itakayosikiliza wananchi. Na kuondoa watu madarakani ni utaratibu unaoruhusiwa kabisa na katiba ya nchi. Sisi ni nchi ya vyama vingi. Kwa kusema tuwaondoe madarakani, wasitubabaishe, oh mnakosea.
Ndio.
Hatukosei.
Eti uhaini, ehe.
Serikali isiyotakiwa na wananchi kuondolewa madarakani. Haya mambo ya kutishatisha watu haya ni mambo ya Magufuli. Nimekuwa nazungumza mara nyingi kwamba sasa tuna shida ya umagufuli bila Magufuli mwenyewe, kwa sababu matendo yake yanaendelea licha ya yeye kwamba amekufa. Hii habari ya kutisha watu wanaozungumza, wanaotoa maoni ni mambo ya Magufuli, ni umagufuli, na tusikubali umagufuli. Hatukukubali umagufuli wakati wake, tusiukubali wakati ameshakufa yeye. Tumwambie nani Samia Suluhu Hassan na mapolisi wake kina Kingai hao walikuwa wasingizia watu kesi za uongo hawa. Tuambie hatutaki mambo ya umagufuli.